Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ziara ya siku moja ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Slaa akiwa hapa mkoani Singida. Kubwa zaidi hapa amezungumza na watumishi wa halmashauri ya Singida, lakini haswa watumishi wa idara ya ardhi na kutoa maagizo kadhaa ikiwemo kupunguza urasimu na kutatua migogoro ya ardhi katika mkoa huu wa Singida.
Hakuna mtumishi yoyote ambaye yuko kwenye Wizara ya Ardhi ambaye ni mzembe au hatimizi wajibu wake ama ana vitendo ambavyo ni potofu na taaluma yake, atahamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kama kuna mtumishi hapa Singida amefanya jambo baya, tutamalizana naye hapa hapa Singida. Watumishi wote wa sekta ya ardhi nchi nzima, mzitumie siku hizo 100 kufanya mambo mawili makubwa. La kwanza, muhakikishe mnatatua migogoro yote ambayo imekuwa ikidumu kwenye ofisi zetu. La pili, mtumie kwa wale ambao wana yale mambo niliyoyasema: uzembe, kutofuata maadili ya kazi, kutohudumia wananchi vizuri. Hatumie siku hizo 100 kubadilika. Kwa ndani ya hizo siku 100 ziko siku nyingi zitatoka zitaninyima mimi ile uwezo wa kufika Mkalama na kuona tatizo la pale Mkalama. Kwa nimetoa wito hizo siku 100 na ninyi watumishi mzitumie vizuri. Kwa yule ambaye alikuwa endani na kasi ambayo ameiona nimeanza nayo, aendane nayo. Ili nikija baada ya hapo tuzitumie kama amnesty, tuweze kukubali kufanya muhali kwa zile siku ambazo watu tumebadilika. Lakini ndani ya siku hizo hizo 100 migogoro yote itatuliwe. Nyinyi wote hapa ni wataalamu, kila mtu ana taaluma yake. Ziko serikali nyingi za nchi nyingi duniani, hasa Afrika, ambazo kama mimi hivi nimeajiriwa waziri wa ardhi, namchukua mtu nyumbani kwangu, kesho nakuwa afisa ardhi wa wilaya. Leo nimepata waziri wa ardhi, namchukua mtu anakuwa mthamini, kwa kuwa tu mimi na nguvu ya kuwa waziri wa ardhi. Tanzania ni tofauti. Ninyi wote hapa hakuna mtu aliamka asubuhi akapewa nafasi. Wote mliomba kazi ya serikali, mkaajiriwa, mmefanya kazi hizi kwa muda mrefu. Kila mtu nimeona hapa amefanya kazi kwa muda gani, mnafahamu taaluma zenu, wengine kwa nyakati tofauti, aidha kwa kupitia miradi ama kupitia ofisi za wizara ama kupitia miradi ya kimkakati, mmepata semina, warsha ama kazi za timu mbalimbali ambazo zimekuongezea uwezo. Kwa hapa wote siwezi kutia shaka ya taaluma ya mtu yoyote. Upande pekee nitautia shaka ni kama uko tayari kutumia taaluma yako kuweza kuisaidia nchi yako. Migogoro mingi, mimi leo ni zaidi ya mwezi na kitu kwenye wizara hii, sijawahi kutana na mgogoro wowote nikasema huu mgogoro hautatuliki, hata mmoja. Sijawahi kupata message ya mwananchi yoyote anayedai hati yake au anayedai dokumenti yake, alafu nikamtumia kamishna msaidizi wa huo mkoa akanijibu akaniambia, Mheshimiwa Waziri, hilo jambo haliwezekani, huyo mwananchi hana haki. Nikituma saa hizi saa 6, saa 8 mwananchi anatumia message ananishukuru, jambo lake limetatuliwa. Kwa unagundua kwamba matatizo mengi tulionayo ni urasimu na sisi kutotimiza wajibu wetu.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida Shamim Shaban Hoza amesema migogoro mingi iliyopo katika mkoa wa Singida ni ya kawaida, huku akiwataka watumishi wenzake kujiepusha na siasa, badala yake kusimamia sheria kutenda haki kwa wananchi. Huku Jackson Mchomvu, mpima ardhi kutoka ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida, akieleza namna walivyoyapokea maagizo ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Kwa upande wa mkoa wetu wa Singida, migogoro iliyoko ni ya kawaida. Actually tunaweza tukasema ni malalamiko ambayo mara nyingi ukiyafuatilia unakuta yalishashughulikiwa kutoka miaka ya nyuma. Lakini kwa sababu Watanzania na wanadamu tuna haki ya kuzungumza na tuna haki ya kuliwasilisha jambo hata kama limemalizika. Kwa hiyo ya migogoro ya design hiyo ndio ipo mingi Singida. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sisi ni wataalamu, hatupaswi kupiga siasa. Tunatakiwa tubaki kwenye misingi yetu ya utaalamu, tusimamie sheria, tusimuonee mtu wala tusimpendelee mtu. Mwenye haki apewe haki yake, ambaye hana haki apewe, aelezwe, lakini pia tusiwaeleze tu kwa maneno. Panapopaswa kuwaandikia aloleta malalamiko tumwandikie, ili kumpa nafasi yule mwananchi aweze kuwasilisha lalamiko lake au mgogoro wake katika Ngazi nyingine zaidi kuliko kumpa tu majibu ya mdomo. Mara nyingi huwa hayawasaidii sana, kwa maana anakosa reference kule anakwenda. Kwa hiyo rai yangu wataalamu wenzangu, anapokuja mwananchi, basi tukiwa tunashughulikia mgogoro wake tuhakikishe tunamjibu kwa maandishi ili aiweze kumpa rufaa ya kwenda sehemu inayofuata.
Kiukweli haya tumeyapokea kwa roho iliyokunjuka, kwa sababu kimsingi ni maono yanayokuja kujenga, ni vitu ambavyo ndivyo vinavyotakiwa kufanyika. Yaani tupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na kama tunapaswa kuwatumikia wananchi, basi tuwatumikie katika tija ambayo kweli na wenyewe watasema wako kwenye serikali ambayo inajali mahitaji yao na changamoto zao. Kwa hiyo sisi tumeyapokea vizuri na tumemwahidi kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi kwa jitihada zote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.